Mimi naitwa Godfrey Mbowe, mwanasaikolojia na mnasihi. Leo natamani tuongee kuhusu mambo muhimu ya kuzingatia ili mtu apate usingizi. Jambo la kwanza, usingizi ni sehemu muhimu sana kwa afya ya mwili na afya ya akili ya mtu, kwa afya ya utu wa ndani na afya ya utu wa nje. Na kitaalamu, mwanadamu anatakiwa kulala saa 5 mpaka saa 8, angalau asipunguze saa 5, lakini pia si vizuri sana akazidi saa 8. Mtu anapokosa usingizi anaathiri afya yake ya akili, lakini pia anaathiri afya yake ya mwili. Yaani utu wa ndani unaathirika na utu wa nje pia unaathirika. Na unapokosa usingizi ni ishara kwamba mtu huyu ana shida ya kisaikolojia au ana shida ya akili. Na wataalamu wa akili, sisi wataalamu wa akili na wa kisaikolojia tunajua mtu akikosa usingizi ni moja ya dalili ya ugonjwa wa akili. Kuna mambo tunakutana nayo katika maisha yetu ambayo yana matukio mbalimbali kwenye maisha yetu. Haya matukio yanasababisha mtu anaingia kwenye kufikiri na kupambanua. Na haya mambo yanapotokea, haya matukio mbalimbali yanapotokea, those events zinapotokea katika maisha yetu, akili inafanya kazi ya kutafakari na kufikiri. Sasa tunapofikiri na kupambanua na tunafikia mahali fulani, aidha tunajikuta tunapambanua, tunatafsiri kwamba hili jambo linaleta uoga, hili jambo linaleta msongo, hili jambo linaleta hali ya huzuni. Kwa ile kutafakari juu ya jambo ambalo nalipita kwenye maisha yako, ni vizuri ukatafakari kwa kutazama sana, kwa kutazama kwa makini, kwa sababu unaweza kutafsiri tafsiri isiyo sahihi katika maisha yako, ikakuletea msongo, ikakuletea uoga, ikakuletea hofu kwenye maisha yako, kwa sababu wataalamu wanasema see events is not the event problem. The problem is the way we interpret the events in our life. Sasa ngoja nikupe dondoo chache kwamba za kuzingatia ili kupata usingizi kama jambo muhimu kwenye maisha yako, kwa afya yako ya akili na afya yako ya kimwili. Moja, tulia, sikiliza hisia na mawazo yako ndani yako unapofikia kwenda kulala, unapotathmini siku yako nzima. Jambo la kwanza ni kutulia na kujisikiliza hisia zako na mawazo yaliyoko ndani yako pasipo kuyahukumu au pasipo kujihukumu wewe mwenyewe. Ni muhimu sana kujua hisia zako, kujua mawazo ulionayo, lakini pasipo kuyahukumu, ila kutafuta kwamba okay, jambo hili lina sababu moja, mbili, tatu. Lakini jambo la pili, ule na kunywa jioni. Unapokula na kunywa jioni, si vizuri ukashiba sana au ukalala tumbo wazi, lakini ni vizuri ukala chakula cha wastani na kunywa kinywaji cha wastani kabla hujaenda kulala kama lisaa limoja hivi. Lakini jambo la tatu, epuka taarifa zinazosababisha uoga, hofu, mashaka, msongo kwenye mawazo yako, kwa sababu hizo zikiingia ndani yako na ukaanza kuzipambanua unapoenda kulala sasa, zitaharibu hali ya kupata usingizi au ile hamasa ya kupata usingizi. Jambo lingine, epuka kunywa kahawa, chai na ulevi, vilevi vya aina yoyote ile. Hivi vitu vyote vinapunguza ule uwezo wa mtu kupata usingizi na huo usingizi utakuwa mwema.
Epuka kuangalia au kutumia vifaa vyenye screen, yani vifaa vya umeme kama vile kompyuta, simu, ile screen ya simu, kuangalia television, angalau lisali moja kabla hujaenda kitandani. Ni vizuri ukakaa kwa namna ambayo huoni, uangalii hivyo vitu, uangalii TV, uangalii screen ya kompyuta, uangalii hivyo vitu, kwa sababu ile screen inapunguza kiwango kile cha kupata usingizi. Hivyo vifaa ni vizuri ukawa umeviangalia, sawa, taarifa ya habari labda lisali moja nyuma, alafu utulie kabisa pasipo kuangalia screen, alafu ndipo uende kulala. Lakini jambo lingine la kuzingatia, chumba cha kulala kiwe na utulivu, kiwe na utulivu, kiwe na mazingira tulivu ambayo ndani yake sasa hakuna labda kelele za redio, hakuna vitu ambavyo vitakudisturb. Ni vizuri sana, lakini hakuna mwanga mkali, hakuna kelele. Ni vizuri kuhakikisha kwamba chumba chako cha kulala kimetulia, hakuna vitu vyenye sauti kali, hakuna vitu vinavyosababisha mwanga mkali. Lakini pia pawepo na joto, joto la wastani. Joto la wastani si joto kubwa sana wala si baridi kupita kiasi. Lakini pia jambo lingine, zingatia muda. Zingatia muda wa kwenda kulala. Zingatia muda wa kwenda kulala kila siku. Kama kila siku unapenda kulala kuanzia saa 4, ni vizuri ukalala kila siku saa 4. Usi leo ukalala saa 2, kesho ukalala saa 5, kesho kutwa ukalala saa 7, sio sawa. Ni vizuri ukazoesha mwili wako, ukazoesha mawazo yako, unaenda kulala muda ule ule na unapenda kuamka muda ule ule. Kama unalala saa 4, unaamka saa 11:30, iwe ni kama timetable yako, iwe ni kama utaratibu wako umejiwekea wa kulala kwa muda huo. Lakini jambo lingine la kipekee, zingatia sana mawazo yako. La kwanza nilikuambia sikiliza mawazo yako, lakini ukiona kwamba una hali ya msongo, anza kushughulika na msongo kabla hujaenda kitandani. Anza kushughulika na huo uoga, haya mawazo ya uoga, hofu na mashaka na wasiwasi ulionayo, hebu shughulika nayo. Anza kushughulika nayo vizuri, taratibu taratibu. Anza kuwaza kwa kuangalia mambo ambayo yanaakisi mambo mazuri. Anza kuhesabu baraka za Bwana kwenye siku hiyo. Hesabu baraka za Bwana kwenye maisha yako, hesabu wema uliokutana nao, hesabu ushindi ambao Mungu amekupa kwa siku nzima. Tafakari yale mema, alafu hayo mema yatakufanya sasa utulie na uwe na utulivu mzuri unapoenda kulala. Asante sana, bila shaka tutaendelea kufundishana kipindi kingine. Endelea kucheki hayo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unakuwa na usingizi mzuri kwa ajili ya afya yako ya utu wa ndani na afya yako ya utu wa nje pia, yaani kwa habari ya afya ya akili na kwa habari ya afya ya mwili wako pia. Zingatia hayo kwa ajili ya kulinda afya yako. Asante, hadi wakati mwingine.